Okay, kwa majina naitwa Cynthia Koth, Women Rep Bunge la Wananchi. Mimi kwanza nikiwa hapa na nimefurahi sana kuona kitu yenye ilifanyika jana Kisumu pale kwa Baba Kenyi Kala. Mimi juzi nikiongea nilisema Orengo, hakuna venye unaweza toka nje na ujideclare without anybody consult ati wewe ndio party leader. So mimi jana nikiona pale venye unapigwa vita nilifurahi sana. Juu wewe ni mzee na una akili, autumia akili yako before ufanye kitu. Juu unaona ungefikiria kwanza na au watu wenye wanakuadvise, aungepigwa pale Kisumu, aungetolewa hivyo venye ulitolewa mbio. Nilifurahi kuona sana hata mwanamke anakukimbiza. Juu pale niliona Gladys Wanga aliongea kama mwanaume. Nafurahi sana kuona hata mkisema raundi mmeamua mnataka muue hii chama ya ODM. Nafurahi sana kuona Oburu sahii naona anafanya kazi. Anafanya kazi juu kama watu wake timu yake naweza kukutoa pale mbio hivyo. Naona kumbe hii chama ya ODM haiwezi anguka sahi. Juu nyinyi ndio mmekuja na nia mbaya ya kuua hii chama ya ODM. Na sasa hata tuliona venye babu aliongea asubuhi akisema ati sijui si lazima asimame na chama ya ODM. Ndio tunataka watu wenye wakikuja kusumbua watoke wakiendanga, watoke wakiendanga, wacha waende wajiunge na hiyo chama inajiita Linda Wananchi, tuone watafika wapi. Na hata hivyo venye anakuja hii ugavana yenye anasema nataka hii ya hapa Nairobi haiwezi pata, haiwezi pata. Juu yeye anaongea akiwa na kiburi, na sisi ndio wananchi ndio tunampea kura, na sisi ndio Wajaluo tunamuona venye anaongea, anaongea na madharau. Hata alisema pale ati venye alishoot yule kijana yule DJ alishoot alikijua ni kitu yenye alifanya akijua, juu alikuwa yule kijana alimwambia hiyo pistol yake ni toy, na yeye akaamua aimprove. Akapeana example na huyo kijana. So inamaanisha babu ni mtu muuaji, na hata sasa kama ashaanza kuua hawa watu wa chini, akiwa kwa na achapata hiyo ugavana, akiwa hapa sasa akipata hiyo kiti, hata sisi mama watu wa biashara hapa si atatuua, atatuua hata tuspare. Kama saa hii anasema ati sijui ati nani Sakaja afanyi kazi, yeye atakuja avute. Ukishaambia wananchi utawavuta wale kazi, je, hao wenye utawaingiza ndio hawatakuwa na mistake? Tafuta venye unaongea na watu, venye unaongea na watu wenye wako chini, ukijua unaomba kura. Si ati unajipiga kifua juu unaona ati sijui watu wanakufuata, au watu wenye wanakufuata wanakufuata saa hii. Wacha tufike next year, tutaona utabaki na watu wangapi wewe baba. Unajipiga kifua ukisema wewe ni mwanaume. Endeni na hiyo Linda Wananchi yenyu, wacha sisi tubaki kwa ODM na tutakuwa hiyo imara. Baba alikufa akatuacha kwa ODM. Wewe kwanza hata tuliona chenye ulifanya hata before baba akufe. Si wewe ndio ulipigia baba meza? Na tukajua for the time go ulikuwa ushatoka ODM. Sijui nini ni sahi unataka kuja kutusumbua hapa ODM. Ulikuwa ushatoka huko na sisi tulikuwa tushajua babu si mtu wa ODM. Unatangatanga sahi ujue uingie kwa chama gani? Fuata Sifuna hivyo venye mnaendanga. Tuache hapa sisi tufanye kazi na serikali polepole venye Raila alituacha. Sawa? Hatutaki hiyo timu ya kutangatanga. Hata saa hii ukifikiria utatangatanga alafu 2027 urudi ati sasa unataka kurudi kuomba msamaha. Hakuna mtu mwenye atakuspare. Na tuko macho. Saa hii hata sisi members hatutakubali. Na nataka kuambia Gladys Wanga, na nataka kuambia na huyu party leader Oburu Odinga. Huyu babu ndiye ametusumbua, huyu babu ndiye amefanya Wajaluo saa hii wengine wanatangatanga nje, amegawanyisha watu. Akikuja 2027 ati anataka kuja kuomba msamaha venye alikuwa anafanyia Raila madharau, anarudi anapiga magoti ati anaomba msamaha. Mkisamea huyu jamaa raundi, hata sisi tutatoa sasa makucha. Juu huyu babu naye anatuchezea, ametuona kama sisi ni wajinga. Babu, kaa ukijua hiyo gavana yenye unataka hiyo, ungekuwa mwerevu ungerudi tu kwa ile MP wako, ingekusaidia. Unge stick tu hapo. Hiyo yenye unataka saa hii, kwanza uko na tamaa mingi sana, sijui unataka nini.
Saa hii unataka governor. 2030 unasema unataka hii president. Uko wapi? Kuja pole pole, step by step, wacha tamaa mingi. Wacha tamaa mingi. Kuja pole pole, sisi tunakupenda na tulikupenda kama mtoto wetu. Lakini madharau yenye unatuonyesha, unaongea ukipiga kifua. Juu unaona mmeshikana hapa na Sifuna na Rigathi Gachagua. Kenya ni yetu sisi wote. Tutaona Kenya si yenyu peke yake na Kenya si yetu peke yake. Kenya ni yetu sisi wote. Na tutapambana na nyinyi hadi dakika ya mwisho.